Huku nafasi za ajira zikizidi kupungua nchini, vijana wengi wameamua kujiunga na biashara ili kujikimu kimaisha.
Majina naitwa Benard. Mimi ni mkaaji wa hapa KCC na kazi yangu imelocatiwa hapa Caltex Kangundo Road. Hapo ndio nafanyanga kazi yangu.
Benard anasema alianzisha biashara yake ili aweze kujitegemea na kutimiza mahitaji yake.
Nilikaa hivi nikaona vijana wengi siku hizi wanajiingiza kwa mihadarati, na vile nikiangalia economy venye iko, nikaona hiyo si kitu mzuri sana. Na vile siku hizi pesa haipatikani, nikaona nijiingize kwa hii biashara juu inanisaidia na napata pesa yangu kutoka kwa hii biashara. Muda nimefanya for at least sahi ni imegonga 11 months kutoka nianze kuifanya.
Baadhi ya changamoto anazopitia ni pamoja na hali mbaya ya anga inayoathiri biashara yake.
Huku challenges ndio mingi sana. Haya, ya kwanza ile time yenye weather si poa, unapatanga kitu kama mvua ikikuja, unaangalia vitu kama hizi sigara zote ukieka zinapatwa na maji zinaharibika. Kitu kama upepo ikikuja inakuja inapita na kila kitu, so unabaki mimi ndo naenda loss. Alafu tena hapa bado watu ni wakora sana, si watu wa kuaminika. Sasa naweza toka hivyo kidogo tu nimeenda kutafuta change, unapata kuna mtu anachukua advantage, anakuja anachukua kitu yako na anachomoka anaenda. Sasa ukikuja kutafuta hiyo faida yenye iko, unapata hakuna faida, kwa sababu hiyo pesa yenye ulikuwa upate faida ndio wamebeba wakaenda nayo.
Tunapohitimisha mazungumzo yetu, Benard anawapa vijana mawaidha.
Naweza waambia kama vile mimi mnaniona mimi ni kijana myangu, na naweza waambia wasichague kazi, kazi ni kazi. As long as inakupatia pesa, shukuru tu God kwa sababu hiyo ni kitu ya maana sana. Haya, kitu ya pili hapo inaweza kusaidia, si vizuri uende kwa wizi. It's tu ujifanyie kazi hapa na mkono na Mungu atakusaidia.
Nikiripotia Kevin Images kutoka jiji kuu la Nairobi, jina langu ni Kevin Amukhoye.